Safi kabisa. Tuendelee na taarifa zetu kuhusiana na kimbunga. Ni kuwa waziri wa usalama Kithure Kindiki amepiga marufuku shughuli katika ufuo wa pwani huku kukiwa na hofu kwamba kimbunga Hidaya kinaweza kutoa wakati wowote. Kindiki ameagiza mashirika ya usalama kutekeleza agizo hilo na kuhakikisha kuwa shughuli za ufuo kama vile uvuvi, uogeleaji na usafiri usio wa lazima zimesitishwa mara moja.
Wakenya kutoka pwani wametakiwa kujilinda huku taarifa za kimbunga cha Hidaya zikiashiria kuwa kitakuwa kikifika katika pwani mwa Kenya kuanzia leo. Taarifa hiyo inasoma kuwa kamati za usalama na ujasusi za kaunti kutoka kaunti za Kwale, Mombasa, Kilifi na Lamu kwa ushirikiano na huduma ya walinzi wa pwani wa Kenya zinaagizwa kutoa notisi mara moja na kutekeleza kwa udhabiti marufuku ya shughuli za ufuo. Waziri wa usalama Kithure Kindiki pia aliamuru kuhamishwa kwa makazi yaliyo karibu sana na ufuo kuanzia Jumamosi saa 11 jioni. Kindiki alisema ufuo huo unapaswa kusalia mahame hadi saa 6 usiku siku ya Jumatatu, wakati ambapo kimbunga Hidaya kinatarajiwa kuisha. Taarifa hiyo inasema kuwa kama hatua ya tahadhari, shughuli ndani ya eneo la maji ya Kenya, kando ya fukwe na ndani ya makazi karibu na ufuo itabidi kutatizwa kwa sababu ya usalama wa umma. Kindiki aliwaonya wakazi wanaoishi karibu na fuo za kaunti za Kwale, Mombasa, Kilifi na Lamu dhidi ya kujihusisha na shughuli za uvuvi, kuogelea au burudani. Alisema hii ni kutokana na taarifa zinazoashiria kuwa uwezekano wa hatari kwa maisha na mali ndani ya maeneo hayo. Waziri huyo alisema ufuatiliaji wa kisayansi wa kimbunga Hidaya umebaini kuwa kimbunga hicho huenda kikaathiri eneo la pwani mwa Kenya, akisema kuwa kimbunga hicho kinaweza kusababisha mvua kubwa na upepo mkali yenye mawimbi yaliyo na nguvu na kutatiza shughuli za kawaida. Idara ya utabiri ya hali ya hewa ya Kenya ilisema kuwa kimbunga cha tropiki Hidaya ilitua katika pwani ya Tanzania. Kufuatia maendeleo hayo, idara hiyo ilisema inafuatilia hali hiyo kwa karibu. Uchunguzi wa sasa unaonyesha kuwa kimbunga cha tropiki Hidaya kimefika katika pwani ya Tanzania. Hata hivyo, idara inafuatilia kwa karibu. Mvua kubwa inatarajiwa kunyesha katika ufuo wa pwani ya Kenya kuanzia siku ya Jumapili hadi siku ya Jumanne juma lijalo. Brian Amwai, Look Up TV.